Naam, aliyekuwa mgombea mwenza wa urais wa muungano Azimio la Umoja wa Kenya, Bi Martha Karua ameweza kuvunja ukimya kuhusu jaribio la kukamatwa kwa CS Fred Matiang'i. Na Bi Martha Karua kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii ameweza kuonyesha jinsi gani hakuweza kufurahishwa na kitendo ambacho serikali ya Kenya Kwanza ikidaiwa kutekeleza katika eneo la Karen katika boma la CS huyo wa zamani Mheshimiwa Fred Matiang'i. Huku Bi Martha Karua akiendelea kufahamishwa Kenya ya kwamba serikali hii imeweza kuregesha Kenya siku za giza kama ilivyokuwa hapo awali. Na kati ya wakuu wengine wa chama cha Azimio la Umoja wameweza kuweka wazi ya kwamba kitendo ambacho kiliweza kunuiwa kutekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza hakitaweza kubadilisha mawazo ya wabunge na viongozi wengine walioko katika serikali ili waweze kubadilisha mawazo yao na waweze kuwa katika uongozi wa Kenya Kwanza. Hii ina maana ya kwamba hawataweza kukubali kusaliti chama cha Azimio la Umoja na kujiunga na chama cha Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba mikutano ya hivi karibuni ambayo chama ama uongozi wa Azimio la Umoja umekuwa ukitekeleza wa kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto huenda ikawa ni sababu kuu kati ya sababu zingine ambazo ziliweza kusababisha kitendo kile kiweze kutokea siku ya jana, na kuhakikisha kwamba viongozi wa Azimio la Umoja wako sahihi na msimamo wao. Kwa kweli waliweza kuungwa mikono na wakili wa Mheshimiwa Fred Matiang'i, huku kati ya mawakili hao ambao walikuwa katika nyumba ya Karen ya Mheshimiwa Fred Matiang'i wakiulizia hawajaweza kuelewa kwa nini polisi waweze kuvamia ama kuja katika eneo la Fred Matiang'i mida ya usiku. Alikuwepo pia mheshimiwa mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.